Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tu uchakachue mkate wa mangi. Kama unavyoona hapo, utachukua mkate wa kawaida tu dukani, supermarket, popote pale. Baada ya hapo utaukata kama ninavyokata hapo kwa style ya pembe tatu. Na kama pembe tatu zako utaona zitakuwa kubwa zaidi, basi unaweza ukapunguza. Ukishamaliza kuandaa mkate, chukua pani, weka mafuta kiasi, kisha weka mayai. Mimi nimetumia 4, na pia angalizo usiweke mafuta mengi, mimi nilizidisha, weka tu kiasi. Yai likishakauka kidogo tu kama dakika moja hivi au nusu dakika, basi utaweka ule mkate, utaupanga kama ninavyopanga hapo. Baada ya hapo likikauka zaidi, ila lisikauke sana, utalipindua kama unavyoona hapo katika video. Lipindue kisha lipange vizuri, yani likae vizuri kama round hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo utahitaji kuwa na cheese. Mimi ya kwangu tayari ilikuwa iko shredded, na unaweza ukatumia cheese ya aina yoyote. Kama iko katika cube unaweza ukaikwangua tu, hakuna neno. Kisha utaongeza pepperoni katika baada ya kuweka cheese utaweka slices zile ambazo upendazo wewe. Unaweza ukaweka nyingi zaidi yangu au chache. Utaongeza tena cheese. Baada ya hapo zima jiko, kisha weka ketchup kama unatumia, na kama hautumii ketchup basi unaweza ukaacha tu. Mkate wako utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Utakatakata vile upendavyo, kisha utaserve mezani popote ili watu waweze kuenjoy. Ni ladha, yani unakuwa una upgrade mkate na unapata ladha nzuri zaidi ya tofauti. Kwa hiyo usiwe unakula mkate kinyonge. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukran.